Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Wanapenda sana kula nyama za watu. Kwa nini wasiridhike labda na nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi na nyama ya kitu chochote? Msikilizaji, labda kidogo tu hapa ni kuweke vizuri kwa ile neema ambayo tu Mungu amenisaidia. Biblia inazungumza kwamba hata kabla ya Agano Jipya tunaona kwamba watu walikuwa wakitenda dhambi au wakiwa na shida kwa Mungu walikuwa wanaua ng'ombe. Kwa hiyo wakishaua ng'ombe kama kuruhusu upatanisho wao na Mungu, lakini ikaonekana baadaye damu ya ng'ombe ilikuwa haina uwezo wa kusurvive au kutumika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nataka ujue kitu fulani kilichoko kwa mwanadamu ambacho ni kitu cha tofauti kuliko ng'ombe, kuliko mbuzi, kuliko kuku. Na hata kwenye uumbaji unaona kitu ambacho Mungu anazungumza, anasema na tufanye mtu wa sura yetu na mfano wetu, waende wakatawale. Kwa hiyo wakati Mungu baadaye akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo maandiko utagundua kwamba kwa mwanadamu kuna vitu vya tofauti. Mwili wa mwanadamu una thamani, mwili wa mwanadamu umebeba mambo makubwa sana. Kwenye Agano Jipya tunaona Bwana Yesu anazungumza, anatuambia miili yetu ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia miili yetu kama hekalu. Sasa tunapozungumzia mchawi, tunamaanisha kambi ya adui, tunamaanisha kambi ya mpinzani. Kwa hiyo mpinzani anapofanikiwa kula nyama ya mtu, maana yake anakuwa moja, anakuwa ameharibu au amekosoa kusudi kubwa sana la Mungu, na hiyo ndiyo kampeni ya kwanza ya shetani. Kwa hiyo mwili wako, msikilizaji wangu, ni wa thamani kuliko unavyojijua wewe, na ndio maana shetani au wachawi au waganga wanajua watakapokula mwili wako kuna manufaa wanayoyapata. Kwa sehemu, baadhi ya manufaa ambayo wanakuwa nayo, moja, kutumia mwili wako, wanapokula nyama yako wanafanikiwa kubeba nyota iliyo ndani yako. Namna gani wanabeba nyota? Biblia inasema Mungu alipomfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Maana ya pua ni mwili, kwa akampulizia puani, mtu akawa nafsi hai. Maana yake kuna uhai, kuna asili ya uhai ambayo Mungu aliweka ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili wa binadamu umetunza siri nzito, na ndio maana wakila nyama ya ng'ombe hawezi kuridhika, hakuna wanayopata, lakini wakila nyama ya mtu kuna vitu wanavipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani ya mwili wa mwanadamu. Haleluya! Ndani kuna vitu, tunapozungumzia mwili, msikilizaji, tunazungumzia vitu vingi. Mwili una vitu vingi. Mfano, niseme tu vitu vichache. Mfano, tunaposema mwili, kuna pua. Kazi ya pua maana yake ni kunusa harufu. Kuna masikio. Kazi ya masikio ni kusikia. Unaposikia mtu amefanikiwa, kufanikiwa kwa mtu ni mwili wake. Kufanikiwa kwa mtu ni mafanikio ya kutumia mwili wake sawasawa na Mungu alivyokusudia mara ya kwanza. Kwa hiyo wanapokula mwili wako wewe, kuna vitu wanaongezeka wao, kuna vitu wanachukua kwako, viko kwenye mikono, viko kwenye miguu, viko kwenye masikio, viko kwenye pua. Ndio maana sasa wanahitaji sana kutumia mwili wako. Nikukumbushe kidogo, Paulo aliwahi zungumza maneno haya, Mtume Paulo kwenye maandiko ya Matendo, kama sio wa Korinto, anasema hivi: wapenzi, toeni mili yenu, toeni mili yenu kama dhabihu kamilifu mbele za Mungu, kama mlivyotoa zamani viungo vyenu kwa shetani. Maana yake viungo vya mwili wa mwanadamu vina thamani kiasi shetani anavihitaji viungo hivyo. Sasa kama shetani anahitaji viungo hivyo, hutumia wachawi. Na wachawi wanapataje vya viungo? Wanapata kwa kukula wewe, kwa kukuharibu wewe. Kwa hiyo wanapokula mwili wako wewe, kuna faida ambayo wao wanaipata, kuna manufaa mengi ambayo wao wanapata, vitu vingi kama ambavyo nimeweza kuvieleza. Lakini pia kwa sababu ya hili wiki, mtumishi wa Mungu Luago, nitakuwa na zoezi kubwa sana pale hema la maombi. Kitu ambacho Mungu amenisemesha kinahusiana kidogo na swala la mwili wa mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba Ilikuwa ni mwezi wa 10, yani ule mwezi kuelekea mwezi wa 11. Safina ya Nuhu ikawa mahali fulani. Nuhu akachungulia nje akaona vilima vimeibuka. Manake vilima vimeibuka. Vilima hivi kwa nini viliibuka? Manake mara ya kwanza hivi vilima vilikuwa vimezama, viko ndani ya maji, havionekani. Sasa kiroho, maana ya kilima, kilimani ni mahali majibu ya watu yapo. Kilimani ni mahali baraka za watu zipo. Kilimani ni mahali afya za watu zipo. Kuna watu wengi ambao anasema kwa nini wachawi wanataka wakule nyama yako? Wakila nyama yako wanazamisha nyota yako, haitaonekana. Wakila nyama yako wamezamisha kibali chako, hakitaonekana. Sasa nini kinafanyika? Mungu amenipa neema. Hili ni wiki ambalo tunakwenda kuibua vitu vilivyozama, vitu vilivyoliwa, vitu vilivyoharibiwa. Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki msikilizaji, na ukitaka kujua zaidi haya mambo ni kualike sasa kuanzia siku ya leo hii Jumapili asubuhi, wewe njoo kuanzia saa 5.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.